Mtazamaji wa SQF TV katika magazeti ya asubuhi ya leo, natumaini u mzima wa afya kabisa. Jamani, weekend ilienda salama na naamini wanawake wote mlienjoy siku yenu ya wanawake duniani, na mimi pia nilifurahi kabisa kabisa. Lakini zaidi ya yote niseme mtazamaji wa SQF TV, hali ya hewa siku ya leo hapa Arusha jamani ni mvua kweli kweli, kaubaridi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulimwomba kwa muda mrefu mvua zitokee na ndivyo ilivyokuwa. Karibu sana katika magazeti leo tarehe 10 Machi 2025. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa iliyopewa kipaumbele hapa ni Rais Samia amesema kwamba siamini katika kushindwa, ambapo amesema ajivunia kukamilisha mradi wa maji uliosanifiwa 2006. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini utanufaisha watu 450,000, aonya kubambikia bili. Ndio, watu wengi wanakuwa wanalalamikia wakiwa wakifungiwa maji bale bili zinakuwa zinabambukizwa. Kwa hiyo hapo hilo swala amelionya. Lakini Daktari Mwinyi ahimiza jamii kumhofia Mungu. Kila mwananchi, kila jamii, kila binadamu tunapaswa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu na kumuomba. Tusi tunafanya matukio ambayo hayapendezi jamani. Haya yameelezwa na Daktari Mwinyi katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Daktari Samia apeleka neema ya maji, hapo amepeleka neema ya maji kule, azindua mradi mkubwa wa maji Same Mwanga Korogwa, lakini pia anufaisha wananchi zaidi ya 450,000. Lakini pia katika gazeti hili ile la Wamachinga amesema usimamizi wa imara ushindani vyaongeza ufanisi sekta ya mawasiliano. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Wamachinga. Lakini gazeti la Wamachinga hapa amesema Majaliwa amekemea mmomonyoko wa maadili nchini. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Jamani, mmomonyoko wa maadili upo kila sehemu. Sio vijana, sio watoto, sio watu wazima, wanakuwa hawana hata yale maadili ambayo yanampendeza hata Mwenyezi Mungu. Anataka wananchi kuwa na maadili ambayo yanapendeza. Lakini gazeti la Mwananchi hapa anasema nani ni tatizo kati ya katika malezi, nani ni tatizo katika malezi, lakini kila upande watupiwa lawama, matatizo ya kifedha, mila potofu, manyanyaso ya ndoa na tamaa za kiuhusiano vyatajwa, madhara kwa watoto yaelekezwa, viongozi wa dini watia neno. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Rais Samia azindua mradi wa maji uliokwama miaka 20. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini aliyemwagiwa tindikali moshi aiandikia tume ya utawala bora. Haya yameandikwa pia katika gazeti hili hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, Chadema karantini, Lissu ateta na Nipashe na kueleza kwa undani TLS wajitosa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Mradi wa maji wa bilioni 400 ulioponza vigogo wazinduliwa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Shinikizo la kujiuzulu la washukia vigogo TFF na wizara. Habari hii pia unapata katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Nikimalizia gazeti la Majira asubuhi ya leo, Rais Samia aendelea kufanya kazi kwa vitendo. TMA yatabiri mvua kubwa mikoa 25 ikiwemo Zanzibar. Lakini Daktari Biteko ataka fursa kwa watoto wa kike. Lakini habari nyingine ya hapa, jela kwa kupatikana na hatia kumuua mkewe bila kukusudia. Habari hii unaipata katika gazeti hili la Majira. Sina la ziada katika magazeti ya asubuhi ya leo tarehe 10 hadi tarehe 14. Siku ya leo ndio tumeanza kambi yetu ya matibabu katika hospitali ya manispaa ya Kahama. Naamini watu mmefika mahali pale. Zaidi ya yote ni kushukuru sana kuchagua na kutazama magazeti ya asubuhi ya leo. Niko nawe Pendo Goton, nikutakia asubuhi njema.